Hamjambo nyote, karibuni tusome Kiswahili. Kipindi hiki tutasoma ukanusho wa wakati uliopo. Wakati uliopo huchukua kiambishi na. Tupate mifano ya sentensi iliyoko katika wakati uliopo, kisha tukanushe sentensi hizo. Tuanze. 1. Mama anaosha mtoto wake mchanga. Mama anaosha mtoto wake mchanga. Katika kukanusha, sentensi hiyo itakuwa mama haoshi mtoto wake mchanga. Mama haoshi mtoto wake mchanga. 2. Yeye anafagia kizimba cha kuku. Yeye anafagia kizimba cha kuku. Katika kukanusha, sentensi hiyo itakuwa yeye hafagii kizimba cha kuku. Yeye hafagii kizimba cha kuku. 3. Mpishi anaandaa mlo mtamu. Mpishi anaandaa mlo mtamu. Tukanushe, mpishi haandai mlo mtamu. Mpishi haandai mlo mtamu. Sentensi ya 4. Ninatazama kipindi kwenye runinga. Ninatazama kipindi kwenye runinga. Tukanushe, sitazami kipindi kwenye runinga. Sitazami kipindi kwenye runinga. 5. Wakulima wanapanda miche shambani. Wakulima wanapanda miche shambani. Kukanusha, wakulima hawapandi miche shambani. Wakulima hawapandi miche shambani. Sentensi ya 6. Juma na Bakari wanaenda kulisha mifugo. Juma na Bakari wanaenda kulisha mifugo. Tukanushe, Juma na Bakari hawaendi kulisha mifugo. Juma na Bakari hawaendi kulisha mifugo. Nikukumbushe tunaendelea kuangazia ukanushaji wa wakati uliopo ambao huchukua kiambishi na. Sentensi ya 7. Wewe unapalilia boga. Wewe unapalilia boga. Katika kukanusha, wewe hupalilii boga. Wewe hupalilii boga. Sentensi ya 8. Mimi ninabeba vitabu. Mimi ninabeba vitabu. Tukanushe, mimi sibebi vitabu. Mimi sibebi vitabu. Sentensi ya 9. Wanahabari wanakusanya habari. Wanahabari wanakusanya habari. Katika kukanusha sentensi hiyo itakuwa wanahabari hawakusanyi habari. Wanahabari hawakusanyi habari. Sentensi ya 10. Wao wananyunyizia mimea maji. Wao wananyunyizia mimea maji. Katika kukanusha sentensi itakuwa wao hawanyunyizii mimea maji. Wao hawanyunyizii mimea maji. Sentensi ya 11. Kamau anatengeneza gari. Kamau anatengeneza gari. Katika kukanusha sentensi hiyo itakuwa Kamau hatengenezi gari. Kamau hatengenezi gari. Sentensi ya 12. Wanafunzi wanashirikiana kufanya kazi. Wanafunzi wanashirikiana kufanya kazi. Tunapokanusha sentensi yetu itakuwa wanafunzi hawashirikiani kufanya kazi. Wanafunzi hawashirikiani kufanya kazi. Sentensi ya 13. Wanabiashara wananunua bidhaa. Wanabiashara wananunua bidhaa. Katika kukanusha, wanabiashara hawanunui bidhaa. Wanabiashara hawanunui bidhaa. Sentensi ya 14. Nahodha anaendesha meli majini. Nahodha anaendesha meli majini. Tukanushe, nahodha haendeshi meli majini. Nahodha haendeshi meli majini. Sentensi ya 15. Walimu wanafunza wanafunzi darasani. Walimu wanafunza wanafunzi darasani. Tukanushe sentensi hiyo.
Walimu hawafunzi wanafunzi darasani. Walimu hawafunzi wanafunzi darasani. Natumai umefurahia kipindi hiki, na kama umepata ni cha manufaa na kinaelimisha, tafadhali ningekusihi uweze kusubscribe kama hujasubscribe katika channel yangu. Tafadhali penda na uniandikie ujumbe mfupi. Kuwa huru kusambazia wengine waweze kusoma nami. Ambao wamesubscribe tayari, asante sana na Mungu awabariki. Nitakomea hapo kwa sasa, ila usibanduke katika chaneli yangu, kwani nimekuandalia mengi. Mengi yameiva, nami niko tayari kukupakulia. Kwa hivyo, baki nami hapa ndiposa uweze kusoma mengi. Tuonane katika video yangu ijayo. Kwa heri kwa sasa.